Kwa hiyo sasa tunataka hivyo. Chuo kitakachokuwepo miaka 200 ijayo. Nilikuwa nawasimulia watu mimi na uhusiano na chuo kikuu cha hapa, nakwenda kila mwaka pale mara mbili. Chuo kile kina umri wa zaidi ya miaka 380. Ule mji mzima wa Cambridge ule ni chuo hicho tu. Kwa hiyo maana tunapoomba ardhi wala msizani kwamba hawa nao wana uroho wa ardhi, wana uroho wa ardhi. Hakuna mtu anayeomba ardhi kwa ajili yake yeye mwenyewe. Profesa Rutini wa kwao huko haombi ardhi kwa ajili yake, anaomba ardhi kwa ajili ya University of Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakwenda hapo on the ground. Mimi sasa ndio natoa hukumu ya mwisho. Na nitakapoomba ardhi zaidi, mwe tayari kutupatia ardhi zaidi. Sisemi mliotukua, sio kusema kwamba leo nakwenda kuizira hiyo. Hiyo tunapokea. Lakini nakuwa kama Oliver Twist. Always ask for something more. Lakini tunapoomba zaidi muelewe maana yake ni hiyo tu, kwamba hiki chuo kitakuwepo kwa miaka 200 ijayo. Hakuna hata mmoja wetu hapa atakuwepo. Ardhi hiyo ipo. Kwa tutenge maeneo, hata kama sio hapo, hapo Chemba, umesema Chemba. Chemba kwa machifu hapo. Tukipata kwa machifu itakuwa safi, maana na chuo kitakuwa kimekaa hapa kinaangalia Lakini hatuna tatizo hapo, tukapata na eneo lingine, yani sio lazima hapa, lakini angalau 300 zinatosha. Mimi nimekwenda Lindi pale, nimewambia wale ardhi mliotupa haitoshi. Wale viongozi pale, mkuu wa mkoa, wa dasi, viongozi wa chama wakakaa pale usiku kucha, wakatuongeza eka 200. Lakini point ninayosema ni hiyo. Hatuzungumzii sisi sekondari. Tafadhalini sana, maana msiseme sekondari hata kwa maelekezo ya serikali sekondari eka 80. Tunazungumzia university college. Maana this is university college. University college itakuwa kama ya business ya university college ile ya Bukoba, of Bukoba. University College of University of Dar es Salaam Bukoba. Bukoba University College of the University of Dar es Salaam. Kwa hiyo swala la ardhi hili nitazame. Kwa mimi nakuja tu kuja kuthibitisha. Nataka kuhakikishieni kwamba tumeamua na ujenzi unaanza tarehe 1 mwezi wa 6. Hakuna longolongo, hakuna kuzunguka zunguka hapa. Tarehe 1 mwezi wa 6 tunaanza ujenzi. Tutakapofika wakati mwafaka hivi, tafuta mkubwa mmoja aje kuweka jiwe la msingi hapa.
Kwamba tunaleta vitengo mbalimbali kwenye kampasi yetu. Kitengo kimoja kinachokuja ni kitengo cha shule kuu ya biashara. Sisi kwa kuanza tunakuja na programu tatu. Programu ya kwanza ni degree ya awali, ni business administration. Tunasema utawala wa biashara. Lakini programu hii itakuwa na stream 8, itakuwa na michepuo 8. Tunaangalia na mahitaji yaliyoko. Tunahitaji kustimulate economy ya Kagera. Kwa hiyo tunaangalia tutakuwa na mambo ya uhasibu, lakini pia tutakuwa na masuala ya banking and financial services. Kama tunataka kutengeneza mkoa wetu uwe wa kibiashara, lakini biashara za huduma, unazungumzia bureau de change, biashara za mabenki, pia tunahitaji wataalamu wa namna hiyo. Lakini pia tunatarajia kuja na mchepuo unaohusiana na utalii na pia masuala ya kodi, lakini hatukuacha nyuma. Dunia sasa hivi ni dijitali. Kwa hiyo tutakuwa pia na mchepuo unaohusiana na IT.
Information technology. Kwa hiyo michepuo yote hii nia hasa sio tu kuattract wanafunzi wa Kagera. Elimu hii ni kwa ajili ya nchi, lakini kwa ajili ya ukanda mzima huu, kanda ya Ziwa.
Tunaanza na program tatu, na hizo tatu zina hiki, zina hiki, zina hiki, zina hiki, zina hiki, na bado amesema na hizi tunaanzia. Maanake ni kwamba ndio tunaanza mwanzo. Matumaini yetu kwamba chuo hiki kitaendelea kuwepo, kitaendelea kutanuka, na ipo siku kutakuwa na University of Bukoba. Sio university tena of Dar es Salaam, inakuwa ni University of Bukoba inayosimama yenyewe. Kwa sababu point ninayosema ni kwamba hizi tunazozijenga zitakuwa ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini matumaini yetu kwamba ipo siku vyenyewe vitakuwa ni vyuo vikuu huru. Kwa ni lazima tupate ardhi ya kutosha ya leo na kesho, lakini kwa miaka mingi ijayo.
Hiyo ni kwa ajili ya degree ya kwanza. Lakini pia tuna diploma. Unajua kuna vijana wengi sana wanamaliza form 4 wanakuwa hawana pa kwenda. Form 6 wana hang, hawaqualify kwenda vyuo vikuu, wapo hapo katikati. Kwa hiyo tumeona tuje na diploma. Lakini diploma hii itakuwa inakazia zaidi masuala ya business creation na entrepreneurship, kwamba kijana anapokuja pale anafanya ile diploma mpaka anapomaliza ana biashara yake ambayo iko formalized. Kwa hiyo hiyo program ya miaka miwili ya kumjenga aweze kuendesha biashara mwenyewe. Ajira ya kuajiriwa sasa hivi si kubwa. Tunataka vijana wenyewe watakao create ajira kwa vijana wengine.